Kama haujaangalia episodi iliyopita, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii hapa. Basi wale wauni walivyofika bwana, wakampiga sana baba yake na Heju. Na Heju alivyoona baba yake anafanyiwa vile, akainuka na yeye kwenda kumsaidia na kumkamata mmoja ya wale jamaa mguu, akasimama mbele yake na kumprotect baba yake bwana. Sasa yule mmoja wa wale jamaa alimtandika bonge la mkofi dogo hadi akaanguka chini. Baba yake alivyomuona mwanaye anapigwa, ikauma, mzee akapigwa tena bonge la punch yani, chini chali. Basi Heju alivyoona baba yake anaendelea kutandikwa vile, akainuka na kwenda kumng'ata jamaa mguu. Basi wakaamua kumchukua Heju na kumteka pale. Baba yake akakimbilia pale kwenda kumchukua mtoto wake, lakini akatandikwa tena, jamaa akaanguka chini. Heju akamng'ata tena jamaa. Jamaa akawa amekasirika sana kwa sababu mtoto amemng'ata mara mbili, na akawa amekimbilia kwa baba yake kwenda kumwangalia pale chini. Jamaa akawa amekasirika. Heju akaja tena kusimama mbele ya baba yake kwa sababu alitaka kumtandika tena mshua. Akamwambia, sikilizeni, kama vipi nichukueni mimi, acheni kumpiga baba yangu, na mkimpiga tena tu, yani mkamgusa, maana yake mimi nitang'ata ulimi wangu, nitatoka damu nyingi na nitajiua hapa, ili mkose kila kitu ambacho mnataka kukifanya, na kesi itakuwa juu yenu. Jamaa wakasema, huyu binti ni binti wa namna gani? Mbona ni jasiri kiasi hiki na bado mdogo yani? Wakaamua kuondoka pale na kumwambia baba mtu kwamba tunakupa siku 2 za ziada ulete hela yetu, na usipoleta hela shauri yako. Baba mtu akaanguka chini akilia sana na kusema kwamba binti yangu nisamee kwa kuingiza kwenye matatizo ambayo haukustahili wewe kuingia hata kidogo. Yote haya yamesababishwa na mimi binti yangu, naomba unisamehe sana. Siku inayofuata Heju alijua kabisa kwamba baba yake hayuko sawa bado. Akaamua kwenda kumfuata kazini ambako baba yake alikuwa anafanya kazi, na alivyomkuta pale akawa amemletea mayai nini ili angalau baba yake afurahie yani. Binti alikuwa na akili sana, na akamwambia baba, ninajua kwamba una huzuni kubwa sana, na huzuni yako haipo kwa sababu ya mambo mengine, bali ni wale wanaokudai, kwa sababu najua unawaza ni namna gani utapata pesa kwa ajili ya kulipia. Sasa mimi nitahakikisha nimeuza chupa nyingi ili niweze kukulipia deni lako. Maneno yakamgusa sana mzee. Yaani ilikuwa ni kuguswa kwa kwenda mbele, yani ni kuguswa, kuguswa, kuguswa. Sasa baba anakumbuka kwamba Heju alikuwa anatamani sana kwenda baharini, akaamua kumchukua binti yake kwenye boti na kuingia naye kwenye maji bwana. Lakini pia mshua aliamua kufanya vile kwa sababu no matter nini kimetokea, lazima ahakikishe binti yake ni ana furaha sana. Kama mzazi, si unajua tena wakati mwingine unaweza kuwa uko kwenye matatizo makubwa sana ya kimaisha, lakini mtoto wako lazima umfanye awe na furaha bro. Sasa baadaye Haiju wakati anaelekea nyumbani akawa amekutana na classmate wake. Sasa lile eneo lote lile la mameli yanayopakiwa pale na maboti na nini linamilikiwa na babu yake na udogo bwana. Oya, wakishua huyo. Sasa wakati wanaongea hao wawili, sasa baadaye tunamuona Inhwa. Inhwa alikuwa ana crush na Kengsen na alikuwa anampenda. Sasa akawa anaona wakiwa wawili, akaingia pale na kumwambia naomba nikukukaribishe nyumbani kwetu kuna party. Lakini kijana Kengsen alikuwa yeye macho yake yote yapo kwa Haiju bwana. Akasema mimi sitoenda kama Haiju asipokuja pia. So Haiju akajikuta anaenda tena nyumbani kwa kina Inhwa. Na Haiju alipofika pale, lengo lake kubwa yeye ni msosi yani. Akasema yani mimi nitafurahi zaidi nikiona msosi. Anakumbuka kwamba last time kulikuwa kuna msosi shazi sana. Lakini muda huo yule housekeeper yule aliyetakiwa kumuua binti yetu akawa ametokea pale na mtoto wake. Na mtoto wake anaitwa Chang Hee. Akawa anaogopa sana baada ya kumuona Haiju pale. Lakini alikuwa hawezi kumfukuza kwa sababu yuko na wenzake. Lakini akawa ana hope kwamba ile party iishe haraka iwezekanavyo. Lakini akamshukuru Mungu wake kwamba hakuna kitu chochote cha ajabu ambacho kilitokea muda ule. Sasa baada ya kapatikao kuisha na kupiga msosi, Haiju akachukua baadhi ya vyakula pale na kwenda navyo nyumbani bwana. Na lengo lake lilikuwa ni kuwapa ndugu zake na wenyewe wajaribu kidogo pale nyumbani. Lakini alishangaa alivyorudi nyumbani akamkuta baba yake yupo nyumbani, ambaye alitakiwa awe anafanya kazi kule kwenye shipyard, yani kwenye parking ya meli na maboti kule. Lakini akashtuka kuambiwa na baba yake kwamba dada yake, mdogo wake tuseme, amepotea. Alishtuka sana. Na mama yake, yule mama yake wa kambo alipofika pale akamwona Heju na kumlukia Heju na kuanza kumpiga Heju. Bi mkubwa akawa analalamika kwamba kila kitu kilichotokea ni kwa sababu ya Heju. Heju ndiye aliyefanya mtoto wangu apotee.
Kumbuka huyu bi mkubwa alikuwa na hasira tu binafsi na Heju. Baba yake akamwambia, Heju amefanyaje mtoto wetu apotee? Bi mkubwa akasema kwamba Heju alitoka na kuenda kwenye nyumba ya matajiri kwenda kupata chakula akiwa amemwacha mtoto, hajakaa na mtoto. Akati bi mkubwa anaendelea kumpiga Heju pale, huku baba akimkatazia, mtoto wake akatokea nyuma ya mama yake, na mama akabadilisha attitude pale ghafla, akaenda kwa binti yake na kumkumbatia. Oya, lile jambo lilimuuma sana Heju. Heju alijiona sio mtu wa kuishi tena. Angalia ambavyo mama yake anampenda mdogo wake, lakini yeye hajawahi kupata upendo wa mama hata mara moja kwenye maisha yake. Lile jambo lilimuuma mno, na aliwaza kwamba nimejitahidi sana kwa namna yoyote kwenye maisha yangu nipendwe na mama, lakini sijawahi kupendwa hata mara moja. Kibanio chake cha nywele kilikuwa kimeangushwa chini, akashuka chini na kukiokota na kuanza kuondoka. Akakimbia mpaka juu ya mlima kwa ajili ya kwenda angalau kujituliza akili yake na hisia alizokuwa nazo muda ule. Baada ya kukaa kwa muda fulani pale na kujituliza akili yake, akamwona kuna kijana anakuja maeneo yale, na alivyomwangalia yule kijana, kumbe alikuwa Chang Hee. Chang Hee ni mtoto wa yule housekeeper. Hehe, patamu hapo. Yaani yule mzee yule ambaye anaishi kwa kishua pale. Na yeye alikuja pale kwa ajili ya kupunguza hasira zake na mawazo yake. Sasa Chang Hee alikuwa ni kijana ambaye anasoma kwa bidii sana na alikuwa anafanya vizuri mno na alipendwa sana na wazazi wake. Lakini maisha ambayo alikuwa anaishi kijana alikuwa hayapendi hata kidogo, kwa sababu yeye na baba yake wanaishi kwenye nyumba ya boss kubwa, yani chairman, yani baba yake mkubwa na binti yetu, ingawa binti yetu hajui. Lakini bwana chairman, tutampa tu jina la chairman. Chairman amekuwa akimdharau sana baba yake na huyu kijana, na amekuwa akimwabuse sana kwa makosa madogo madogo sana, na dogo alikuwa anaona kabisa baba yake anapigwa mbele yake. Oya, tunajua kila mtoto anajua kwamba baba yake ni mtu mwenye nguvu, anaweza kumpiga hata simba, yani baba yake haogopi chochote. Sasa imagine unamuona mtoto mdogo kama huyu anaona baba yake akipigwa mbele yake. Lakini pia alizarauliwa sana na mtoto wa chairman yule wa kiume, achana na yule binti wa kiume, kwa sababu tu Changhai alikuwa ana uwezo mkubwa darasani. Na kwa mbali alivyoona shipyard ya chairman, dogo akamwambia Haiju kwamba Haiju, nikwambie rafiki yangu, ile yard kuna siku itakuwa ya kwangu. Yaani dogo alikuwa na ndoto kweli kweli. Sasa upande wa pili housekeeper akaamua kumfuata baba yake Haiju na kumwambia, oya mzee, kwa nini hujaondoka na Haiju? Kwa nini unataka kuniharibia maisha? Lakini baba yake Haiju akawa haelewi kwa nini huyu jamaa anaogopa sana kuhusu binti yangu kwenda kule anakoishi yeye, yani kwenda kwenye nyumba ya marafiki zake. Lakini housekeeper alikuwa hawezi kuongea ukweli. Kwa nini aongee ukweli? Kwa sababu akiongea ukweli itakuwa ni balaa kwake. Akamwambia kwamba ndugu yangu, wewe na Haiju msipoondoka tutakuwa kwenye hatari kubwa sana, yani mimi pamoja na wewe na huyo Haiju wako. Lakini muda huo baba mtu akaanza kurecall kwamba huyu jamaa hapa kuna kitu, na kusema kwamba kipindi kile wakati jamaa ameniachia Haiju akiwa mtoto mchanga sana, alinipa hela nyingi sana. Na hapa baba mtu aka realize kitu. Sasa akakimbia kule kwenda kwenye shipyard kwenda kuongea na mmoja wa wafanyakazi wenzie kule na kumuuliza kwamba hivi chairman, kuna mtoto yoyote aliyempoteza? Sasa yule mfanyakazi wa pale akamwambia miaka 11 iliyopita bwana chairman na mkewe alikuwa na mtoto wa miaka 2 na akamchukua yule mtoto na kumpa housekeeper, lakini kwa bahati mbaya yule mtoto alifariki kwenye ajali ya kwenye boti na mwili wa yule mtoto haujawahi kupatikana hata siku moja. Hiyo habari ilimshtua sana Mshua, yani baba yake na binti yetu, baba yake Haiji. Akasema kumbe mtoto niliyemlea kwa miaka 11 alikuwa ni mtoto wa chairman aliyepotea. Jamaa akajiuliza kwamba kwa nini Haiju mtoto wangu mimi ambaye alitakiwa kuishi maisha ya kitajiri sana, sasa hivi anaishi na mimi maisha ya kimasikini, sio haki kwake. Jamaa akaamua kutoka na kwenda kuonana na housekeeper kule kwenye mjengo. Muda huo sasa jamaa alipofika kwenye mjengo pale, bonge la gari, yani very very luxurious, likawa linaingia pale ndani, na ndani yake alikuwepo ni mama mwenye nyumba yani. Sasa jamaa ikabidi ajifiche na akawa amemuona mama mwenye nyumba na binti yake wa kike wakiwa wanacheka, wana furaha kubwa sana, na hilo jambo likawa limemfanya yeye awe very uncomfortable. Sasa baada ya kukutana na mwenzie yule housekeeper akamchukua pembeni na kumtandika bonge la ngumi, bonge la kelebu, na kumwambia mbona una roho mbaya sana wewe jamaa, kwa nini umeamua kumfanya huyu binti ateseke maisha yake yote? Akati familia yake angalia wanavyoishi, wewe umemfanya aje aishi na mimi kwenye maisha ya shida kiasi kile. Housekeeper hakuamini kwamba baba mtu amejua identity ya Haiju.
Akamwambia, ndugu yangu, mimi nitakufa nikikwambia ukweli. Nakwambia tena nitakufa nikikwambia ukweli. So baba ake na Haeju ikabidi aondoke huko akiwa na hasira sana. Sasa baba mtu alivyotoka kule akakutana na binti yake ametoka kuvua samaki, na binti alikuwa amechafuka kweli kweli. Baba yake akawa amekasirika kweli yani. Hajamkasirikia binti yake, lakini amekasirika kumuona binti yake akiwa kwenye hali ile na kusema kwamba wewe hukupaswa kuishi maisha haya. Yani aliongea kwa maumivu sana, kwa sababu mshikaji alikuwa na struggle sana kuprovide kwenye familia yake na maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli. Bro, kama unadhani wewe unaishi maisha magumu, kuna watu wanaishi maisha magumu mzee. Hata wakinywa maji wanaona Mungu amewatendea jambo kubwa sana, lakini kuna watu mnalalamika kwenye vitu ambavyo hamstahili hata kulalamika. Usiku muda wa kwenda kulala, baba mtu hakuwa na usingizi hata kidogo, na hakuelewa ni hatari gani ambayo ingeweza kumtokea kama Haeju atarudi kwa wazazi wake, yani wazazi wake wa kumzaa. Yeye alikuwa hajui kwamba mzazi wake pale ni mama tu, na mwenyekiti yani chairman sio baba yake huyu binti. Siku inayofuata watoto wakawa wameenda kucheza bichi kule, wakawa wameipenda sana. Yacht moja ilikuwepo pale ni kali mno, na walivyoingia mle wakawa wamekuta funguo bwana. Inhwa akawa yuko very curious, akawasha funguo na ile yacht ikawaka bro, ikaanza safari. Wenzake wakaogopa sana, lakini kumbe Haeju alikuwa na experience ya kuweza kuendesha boti. Kumbuka baba yake alishawahi kumpeleka kule baharini na kuanza kumfundisha namna gani boti inaendeshwa. Sasa watoto wengine wakawa wamefurahia kweli kwenda na boti na kusema kwamba leo ni leo yani, lakini walikuwa hawajui ni nini kinachowafuata baadaye. Sasa wafanyakazi walikuwa wanafanyia kazi ile boti, walivyorudi pale baada ya kutoka lunch, wakashangaa kutoiona boti. Wakasema imekuwaje ile boti ambayo tulikuwa tunaitengeneza imepona ghafla hivyo? Lakini upande wa pili wale madogo walikuwa wanaendelea kuenjoy kudadadeki, lakini ghafla boti ikazima bwana, katikati ya bahari. Wakaogopa kweli, na maji yakaanza kuingia kwenye boti bro, na wasipopata msaada boti itazama muda si mrefu. Hey, patamu hapo. Sasa wakajaribu kupiga redio, signal hakuna. Kabidi waanze kutoa maji kwenye boti bwana. Na kumbuka hawa ni watoto, hawawezi kutoa maji kwa spidi kiasi kwamba wakafanikiwa kuiokoa hii boti. Hakuna kilichofanikiwa pale, maji yakaanza kujaa tena na boti ikawa inazama kabisa, ikabidi warukie kwenye maji. Bahati nzuri walikuwa wamevaa life jacket bwana, wakisubiri msaada sasa. Na wasipopata msaada katikati ya bahari pale, hawa vijana ni lazima maisha yao kwishnei, wakaliwa na papa au wakafa kwa sababu ya baridi na maisha ya pale. Hujue kukaa kwenye maji muda mrefu pia na yenyewe ni mbaya sana. Baba yake Haeju, familia ya chairman wote bro, wakawa wamehangaika kwenda kumtafuta familia zao yani. Baadaye ikatumwa timu ya rescue kwenda kuwatafuta hawa watoto baharini. Sasa hawa matoto yani Haeju pamoja na wenzake wakawa wameona ile meli ambayo ilikuwa inakuja kuwaokoa bwana, wakawevu na kupiga kelele, lakini wapi, hakuna msaada. Usiku ule ikashindikana kuwapata, mvua ikaanza kunyesha kali sana. Kesho asubuhi watu wakawahi kwenye search, tafuta tafuta, hawaweza kuwapata, hawakupatikana hata kidogo. Baadaye sana meli moja ambayo ilikuwa hata itafuti ikawa imewapata bwana, na kuambia kwamba jamani, sisi tumewapata hawa watoto, lakini tumepata watoto wawili tu, au wawili wengine hatujui wako wapi. Na waliopatikana walikuwa ni Haeju pamoja na Changai, yani Haeju pamoja na yule mtoto wa housekeeper, na walikuwa wamezimia, wanahitaji msaada wa kidaktari pale. Sasa mke wa chairman pamoja na babu yake na Kangsan wakawa wanawapotezea wale watoto wawili ambao wamepatikana. Wao wanataka watoto wao wapatikane. Na wakasema kwamba Haeju na mwenzie hawapelekwi hospitalini mpaka pale ambapo watoto wao watapatikana. Ise kuna watu wana roho mbaya duniani. Akasema pia Haeju akiamka sasa hivi atatuambia wenzake wako wapi. Tunataka kujua Inha na Kangsan wako wapi. Baba yake Haeju akapiga kelele, akakasirika sana na kusema kwamba hivi nyie mna akili kweli eh? Mtoto wangu yeye ndo hana umuhimu eh? Akakimbia kwenda juu ili aweze akaendeshe boti lile na kumpeleka mtoto wake kwenye show ili amkimbize hospitalini. Kusikia hivyo bwana chairman akatoa bastola na kumwambia kwamba nitakudishua sasa hivi eh? Oya, jamaa akasema oya, kama mbwai na iwe mbwai, ngoja niseme tu kwamba huyu mtoto ni wa nani. Lakini housekeeper alikuwepo pale, akamkataza akamwambia bro, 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 usifanye hivyo hata kidogo. Lakini jamaa akakumbuka ambavyo housekeeper alimuomba kwamba asije akatoa identity ya Haeju, kwa sababu akitoa tu identity ya Haeju maisha ya housekeeper ni kwishnei, yeye na familia yake.
Lakini kwa bahati nzuri Mungu alivyokuwa mwema, Haiju akawa ameamka muda huo huo na wakamuuliza kwamba Inhwa yuko wapi, naomba utuambie wako wapi Inhwa pamoja na Kengson. Akawa amewaambia wako wapi bwana, wakawa wamefanikiwa kwenda kuwachukua watoto wote. Lakini kati ya wale watoto wote Inhwa ndiye alikuwa ameumia sana, alikuwa bado amezimia. Na Haiju ambaye angalau alijisikia vizuri mapema akatoka na kwenda kumwangalia Inhwa, na akamkuta mama yake na Inhwa, yani mke wa chairman, akiwa analia nje ya lile ward. Na huyu mwanamke alijua kabisa Haiju ndiye aliyeendesha lile boti na kuanza kumlalamikia Haiju pale na kumwambia kwamba bila wewe mtoto wangu asingekuwa kwenye hali hii. Akamtia bonge la mkofi, yani alimtia kofi hilo bro, na hajui kwamba huyu ni mtoto wake. Baba yake Haiju alikuwa pembeni anaona kila kitu kinachoendelea. Alilia sana akiwa amejificha kwamba wewe unampiga mtoto wako, lakini anaiongelea moyoni hiyo. Na alivyorudi nyumbani sasa, wazazi wake wakaanza kubishana kuhusu kile kitendo alichokifanya Haiju siku ile. Mama mtu alianza kumtukana na kudharau Haiju. Akamwambia kwa nini hakufa tu kwenye hiyo ajali ili mtoto wangu ale chakula kingi zaidi, kwa sababu huyo Haiju anakula chakula kuliko watoto wote hapa nyumbani. Lakini baba mtu roho ikamuuma bwana, akainuka na kutaka kumtandika bonge la ngumi mkewe. Akajizuia tu na kuamua kuondoka muda ule. Na alivyotoka nje alishangaa kumuona Haiju akiwa amesimama nje ya mlango anaumia. Haiju akageuka na kuanza kukimbia. Kumbe alikuwa amesikia kila kitu. Na baba akamkimbilia Haiju na kwenda kumtuliza bwana. Na Haiju alilia sana. Je, Haiju pamoja na baba yake wataamua kurudi nyumbani au watakwenda kuamua kuanza maisha mapya wao wawili? Basi kama unataka kujua nini kinachoendelea baada ya hapa, usiache kuangalia episode inayofuata. Tafadhali naomba usubscribe kwenye channel yetu.